Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninakubariki Mungu, ninasema asante, maana wewe ni Mungu wa maajabu. Tunabariki kipindi hichi, neno lako ni uzima, neno lako ni moto. Tunahitaji malaika wa ulinzi mahali hapa, nalifunika anga katika jina la Yesu Kristo la jiji la Mbeya na viunga vyake. Katika jina la Yesu Kristo nahitaji malaika wa moto, malaika wa injili ya milele, malaika wa ulinzi, wakatawale, wakaponye mtu popote pale anaposikiliza chombo hiki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Moja kwa moja nianze kufundisha, ndio maana kipindi hiki kinaitwa Saa ya Darasa la Uponyaji na Ukombozi. Huwezi ukaponywa pasipo kufundishwa kwanza. Lazima ufundishwe kwanza, lazima ufundishwe kwanza, lazima upate elimu ya uponyaji ya kitu ambacho kinakusumbua. Tumekuwa na watu mbalimbali ambao wana matatizo ya magonjwa, wengine faraka, wengine kukosa elimu, wengine mambo hayaendi. Sasa lazima ujue nini kinachosumbua, chanzo cha tatizo lako ni nini. Kwa mfano, unaweza ukawa na mahusiano yakavunjika, ukaingia kwenye mahusiano ya pili, lakini ilitakiwa ujue kwanza mahusiano ya kwanza nini kilisababisha yakavunjika, ndipo ingie katika mahusiano ya pili. Sema amina popote pale unaponisikiliza. Tukiangalia kitabu cha Isaya 55 na ule mstari wa 20 imeandikwa hivi: hata kuwepo tena mtoto wa siku chache na wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mstari wa 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti zilivyo, ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. 23, hawatajitaabisha kwa kazi bure, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Kwamba mtu anaweza kawa anafanya kazi lakini anachopata hafanyi chochote. Kumbe kufanya kazi na kutokufanyia chochote kazi unayofanya sio mpango wa Mungu. Mungu anasema hutafanya kazi bure. Kumbe mtu anapozaa mtoto akifa akiwa mtoto sio mpango wa Mungu. Mungu anasema mtoto atakufa akiwa ametimia siku zake. Kama mtu anakufa kabla ya wakati, kabla ya miaka 80 ya Mungu, hapa katikati kuna kitu, kuna shida mahali. Na ndio maana Mungu anasema mtoto lazima atakufa ametimia siku zake. Haiwezekani mtu amejenga nyumba, nyumba ikauzwa akakaa mtu mwingine. Unapokuwa umejenga nyumba akakaa mtu mwingine, manake kuna laana fulani, kuna maadui fulani, si mpango wa Mungu. Hata Mungu hapendi kwamba mtu ajenge nyumba alafu akae mtu mwingine, mtu afanye biashara alafu ale mtu mwingine. Ndio maana hiki kipindi kinaitwa Saa ya Darasa la Uponyaji na Kufunguliwa. Tukiendelea mstari wa 23, hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Jambo la tatu, roho ya kuzaa kwa tabu, kuzaa kwa shida, kuzaa kwa operation au kuharibika mimba, au mama mjamzito kufa pamoja na mimba anapojifungua. Biblia inasema hawatazaa kwa tabu. Nini kinasababisha watu wanazaa kwa tabu, wanazaa kwa uchungu, wanazaa kwa operation, au mama mjamzito anapojifungua anafariki, wakati Mungu amesema hawatazaa kwa tabu? Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 103:3, maandiko yanasema akusamee dhambi zako kisha akuponya magonjwa yako. Kwa utaona kabla hujafunguliwa, jambo la kwanza lazima utubu dhambi popote pale ulipo. Hii ni kipindi cha Saa ya Darasa la Uponyaji na Ukombozi na Kufunguliwa. Kwa hiyo popote pale ulipo unahitaji kufunguliwa. Kabla hujahitaji maombi, kabla hujataka Mungu akuponye, kabla hujataka wachawi waache kukusumbua, lazima ujue nini kinasababisha, nini kinasumbua. Kwa hiyo chanzo cha magonjwa ni dhambi, na Mungu hawezi kuponya pasipo wanaotaka kuponywa lazima waungame dhambi zao Kwanza, mwana wa Mungu Mtanzania, popote ambapo unatusikiliza usiku wa leo, elewa ya kwamba chanzo dhambi huzaa magonjwa na kisha huzaa mauti. Kwa ukishughulika na dhambi tunakuwa tumeshughulika magonjwa. Ukishughulika kuondoa dhambi unakuwa umeondoa mauti. Ukiondoa dhambi unakuwa umeondoa mikosi. Ukiondoa dhambi unakuwa umeondoa laana, kwa sababu imeandikwa, alaaniwe mtu yeyote asiyetunza sheria za Bwana. Kwa nini watu wa Mungu wanateseka wakati Mungu ni uzima? Kwa nini watu wanateseka wakati Mungu ni uponyaji? Mungu mwenyewe hapendi watu kuumwa. Ndio maana imeandikwa kwenye kitabu cha Marko 16:16 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara zitafuatana na hao waaminio, katika jina la Yesu watapata afya. Mungu ametoa mtoto wake wa pekee Bwana Yesu kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya wenye mapepo, kwa ajili ya wanaoteseka na kurogwa. Mungu mwenyewe hapendi watu kuteseka, ndio maana amewaagiza watumishi wake sisi tuwaombee watu kwa jina la Yesu. Lakini kabla hujaombewa, lazima ujue nini kinatakiwa, nini kinasababisha magonjwa. Kinachosababisha magonjwa ni dhambi popote pale ulipo. Kwa mfano, kama unasumbuliwa na matatizo ya kichawi au nguvu za giza, naomba unisikilize popote pale ulipo. Cha kwanza, usiwe mtu wa hasira. Usiwe mtu wa hasira.
Ndio.
Shetani alipotupwa katika nchi alikuwa na ghadhabu nyingi na hasira. Kwa unapokuwa na hasira unakuwa upande wa shetani. Unapokuwa na hasira unakuwa upande wa wachawi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:11, Biblia inasema kwamba yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajua endako, kwa sababu giza limempofusha nini? Macho. Kwa uwezo ukashinda nguvu za giza ikiwa wewe una hasira, ni mtu wa kulipa visasi, ni mtu wa kutunza uchungu, huwezi ukafunguliwa. Ndio maana unaweza ukasema kwamba mtumishi, umehangaika kwa watumishi wengi kuombewa, lakini unataka kuombewa tu, ila hutaki utembee kwenye kanuni. Nini ufanye unapoombewa uweze kufunguliwa? Mimi nitakapokuombea hapa, mimi mwenyewe huwa ninaomba, huwa ninaomba Mungu. Wewe unayetaka kuombewa lazima uwe unaomba. Mimi naomba, lazima nikufundishe nawe kuomba. Mungu ameagiza watu wamwombe siku zote, wala wasikate tamaa. Kitabu cha Luka 18. Yamkini unaweza ukawa unaabudu lakini wewe sio muombaji. Na Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba ombeni msiingie majaribuni. Hicho unachopitia kama ni jaribu, huenda hukuomba. Unapoomba manake unazuia mabaya kabla hayajatokea. Ndio maana kipindi hichi kinaitwa saa ya darasa la kufunguliwa na uponyaji na ukombozi. Kwa hiyo lazima upite kwenye darasa. Popote unaponisikiliza, hata kama unahisi bundi zinakusumbua nyumbani kwako, unatamani jioni iwe asubuhi, yani haulali usiku. Kwa hiyo lazima usikilize neno hili, usikilize kanuni hii. Zaburi ya 107 maandiko yanasema kwamba Mungu anapotaka kuponya watu, anapotaka kuponya watu hulituma neno, hulituma neno. Kama vile maneno mabaya yanaweza kafarakanisha familia, vile vile neno la Mungu ni amani, ni uzima. Unaweza ukapata uzima popote pale ulipo. Nitamruhusu mtangazaji arudie namba zangu za simu tena. Popote pale ulipo, kama unaamini utafunguliwa. Jambo lingine, lazima uwe mtu unayeamini, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa ukisikia neno hili, ukisikia mafundisho haya, popote pale ulipo utafunguliwa. Hata kama matatizo yako umezunguka sana. Kuna mtu mwingine uhitaji maombi, unahitaji ushauri tu, unahitaji mafundisho tu na utafunguka. Karibu mtangazaji Bwana Brown.
Asante sana mtumishi wa Mungu Noeli J Cheyo, mchungaji wa kanisa la Nguvu ya Uamsho. Kama ambavyo unamsikia, basi amini hapo ulipo kwamba inawezekana kabisa kwa hayo ambayo yanakusumbua, utapata kufunguliwa na ukapata ukombozi wa hali ya juu. Sasa wewe ambaye una tatizo pengine, hebu mpigie simu kwenye namba hizi ambazo nazitaja. Ya kwanza kabisa ni 0746 75 93 68. Yawezekana muda huu pengine ndoa yako haina amani.
Amina, amina, ndiyo kabisa.
Yawezekana pia ndoa yako kila siku ni migogoro tu. Yawezekana pengine kidogo tu mlienda vibaya tu, mwenzio kakukimbia, hana hata mawasiliano na wewe, basi ni wakati sasa wa kuweza kufurahia na ukapata ukombozi kutokana na ndoa hiyo ambayo inakupa changamoto. Namba ni 0746 75 93 68. Nyingine ni 0623 84 69 89. 0623 84 69 89. Tunaweza tukapokea namba mtumishi, si ndio?
Ndio.
Kuna watu wengine wakawa wana shida kwelikweli kwa muda huu, wanahitaji pengine kuweza kupata hata kuzungumza na mtumishi wa Mungu kwa muda huu.
Amen.
Unaweza ukapiga alafu tuone unasemaje. Namba ambazo tayari tumekutajia hapo, basi unaweza ukafanya hivyo alafu tukazungumza na wewe. Tukiwa tunasubiri simu, pengine jumbe fupi za maandishi, wamezungumza kwamba kuna neno kuamini.
Kuamini.
Ndio, kuamini.
Ndiyo, kuamini. Alafu msikilizaji, usibipu, piga simu kama una shida.
Pengine huyu anawezekana kaongea. Habari yako? Njema kabisa. Unaweza ukaongeza sauti, mtumishi wa Mungu akusikie vizuri. Kiuno kinakusumbua.
Kiinua kinakusumbua.
Okay. Naamini
Sawa, tutakuombea, lakini baada ya ibada hii utanipigia simu moja kwa moja kwa ushauri na mafundisho, sawa? Kwa sababu hapa kuna vitu vingi ambavyo kuna mtu anahitaji maombi, kuna mtu mwingine si maombi, anahitaji aombe rehema kwa sababu kuna makosa fulani mlifanya kwenye familia. Ndio maana Zaburi 103:3 inasema Bwana kabla hajakuponya lazima kusamehe dhambi, kwa sababu chanzo cha magonjwa ni dhambi.
Ndio.
Sawa?
Naamini unamsikia vizuri Bwana Kame. Anyway, basi atapata nafasi ya kuweza kuombewa. Tukiwa tunaendelea kusikiliza simu na watu wanasemaje, nimezungumza neno kuwa na imani.
Amina. Imani chanzo chake ni kusikia.
Ndio.
Kwa mfano mtu unapokuwa umekasirika, maana umesikia maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo yanakwenda kuharibu mpaka moyo ndani, yanaharibu mpaka maamuzi, yanaharibu mpaka mahusiano, kusalimiana kunaacha, kinachozaliwa ni mafarakano. Kwa kama matusi tu yanaweza kazaa mafarakano, yakazaa kutokuelewana, basi habari njema zinaweza zikazaa uzima, zinaweza zikazaa watu ambao hawakuwa pamoja wakawa pamoja, zinaweza kuzaa mafanikio, zinaweza kuzaa maelewano. Ndio maana Mungu wetu ni upendo. Mungu si Mungu wa mafarakano. Mungu anapotaka kuponya anatuma neno lake, anatuma neno lake, kwa sababu alipokuwa anaumba aliumba kwa neno. Na shetani au watu wabaya wanapotaka kumharibu mtu utasikia maneno mabaya. Ndio maana kuna habari njema na habari mbaya. Nafikiri ndivyo ilivyo Bwana Brown.
Sawa sawa, nimepata kuelewa.
Amen.
Somo hili ni zuri sana kwa maana saa ya darasa la uponyaji na kufunguliwa na ukombozi.
Ndio.
Kuna watu ambao wanahangaika sana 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 na ndoa kwa saizi, kizazi chetu kama mimi pia na mimi unaona jinsi gani tunavyoteseka huko.
Ndio.
Yaani ngoja tupokee kwanza simu hii hapa. Hello? Habari yako, unaitwa nani? Ndio. Naona kidogo kwa upande wa simu yako kama usikike vizuri. Karibu uweze kuzungumza na mtumishi.
Ndio.
Labda kwa kumwelewa kidogo, anasema changamoto ya ndoa.
Changamoto ya ndoa.
Nimemwelewa hivyo.
Okay. Unaposumbuliwa na changamoto ya ndoa, lazima tuangalie katika familia yenu kuna baba yako aliwahi kuishi na mke wake?
Okay.
Babu yako aliwahi kuishi na bibi yako? Mke wako mama mkwe amewahi anaishi na baba mkwe?
Kwa hiyo mtumishi, unataka uniambie pengine kuna yawezekana babi yangu alikuwa na bibi, halafu walikaa kwa muda mchache sana wakaachana.
Ndio. Wakaachana.
Kwa hiyo hicho ni kizazi ambacho nacho kinaendelea hata
Kinakuwa kinaendelea, kwa sababu kisoma kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza 9 inasema yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, hakuna jambo jipya chini ya jua.
Sasa fanyeje huyu mtu?
Sikiliza sasa, unaposoma tena Ezekieli 16:48 inasema hivi, tazama mtu atatumia misali hii kinyume chake akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo atakavyokuwa binti yake. Kwa hiyo unakuta familia nyingine mtu alijinyonga kwenye familia, wanaanza kujinyonga wote. Kama hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwenye ukoo huo, unakuta watu wote ukoo mzima hakuna aliyewahi kufanikiwa. Kwa hiyo tunapoanza kumuombea, hatuwezi kuanza na yeye, tunaanza na ukoo kwanza. Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Mithali 16 nasema kabisa kwamba yeye arudishaye mabaya kwa mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani kwake. Ndio maana Mungu anasema kabla hajakuponya, kabla ya kufungua, lazima kuwe na toba, kuwe na kuungama dhambi. Nani alianzisha mafarakano kwenye familia? Nani ni chanzo? Nafikiri umenielewa Bwana Brown.
Nimekuelewa pia na
Amen. Ndio maana kipindi hichi kinaitwa saa ya darasa la kufunguliwa na uponyaji na ukombozi.
ndio. Okay.
Amen.
Sawa. Bado una nafasi kubwa wewe ambaye unatusikiliza muda huu na
Na vile vile huyu ndugu anatakiwa baada ya ibada hii atapiga simu moja kwa moja, atazungumza.
Atazungumza na wewe. Okay.
Ndio.
Namba za mtumishi ni 0746 75 93 68 na nyingine pia ni 0623 84 69 89.
Amen.
Kwa dakika ambazo zimesalia, pengine kwa sababu ilikuwa bado naendelea kudodosa dodosa.
Ni kwamba huyu anahitaji ndoa haijakaa sawa. Hatuwezi kumwombea mpaka tumfundishe kwanza, kwa sababu yani mpaka ndoa imevurugika, manake hawana maelewano na hawapendani, kwa maana hiyo hawapendani na hawajasameheana.
Okay.
Kwa hiyo mtu lazima tumfundishe amsamehe mume wake, amsamehe mke wake kwanza, amwachirie, ndipo maombi yanaweza kafanya kazi kwake.
Okay. Okay.
Lakini kama hajamsamehe, hajamwachiria, hata tukimwombea hapa haiwezekani. Mungu ni Mungu wa kanuni.
Okay. Kwa hiyo mambo mazuri sana mtumishi.
Amen.
Maana ndio vilio kwa saizi mtumishi. Hata ukimuuliza kijana kwa nini bado mpaka umri huu hauna mwenzako, anakwambia wasumbufu. Kwa nini sasa neno hili linakuwa wasumbufu, wasumbufu ndio linakuwa linatawala?
Hakuna cha kwamba ni wasumbufu. Ni kwamba jambo lolote kabla hujaliingia kulivaa katika uhusika, lazima ufanye mazoezi kwanza. Ndoa ni maisha, na maisha ni fumbo, ni ndoto. Na kama ni ndoto, panahitaji tafsiri.
Ndio.
Amen. Kwa vijana wengi wameharibika kwa sababu nini? Kwanza kama hujaoa ni vizuri ukawa na urafiki na watu ambao wameoa. Watakufundisha kule ambako unaenda, wao walishatangulia kabla yako. Kwa wale ambao wameoa kama kabla wewe hujaoa, ni kama Yohana Mbatizaji na Yesu. Alitangulia Yohana akatengeneza njia. Kwa wale waliooa ni watengeneza njia kwa hao ambao hawajaoa. Cha kushangaza wale ambao hawajaoa wanaongea na wasiooa. Yaani wasioelewa wanaongea na wasioelewa wenzao.
Okay. Ndio hilo kwa tatizo.
Ndio maana tumeleta saa ya darasa la kufunguliwa. Amen.
Amen.
Ndio nafikiri wananielewa ninachokisema.
Wanakuelewa vizuri kabisa. Sawa, nawe kama una tatizo basi unaweza kukaribia, upige simu yako, lakini pia kuna watu ambao wametuma meseji zao kwa yale ambayo yanawapa shida.
Kama wametuma message zao tutazisoma na tutakapowaambia tafadhali wapige wapige.
Ndio. Okay.
Amen.
Sawa.
Huduma yetu inapatikana Mwambene, nyuma ya soko la samaki.
Ndio ambapo nyinyi mpo.
Leta wagonjwa wenye vifafa, wenye kansa, vichaa, ndani ya ulali, una madeni.